Wakati nilipokuwa mwanafunzi,
Asikuwahi kufanikiwa kwa kuwa wako,
nakumbuka katika baadhi ya masomo, hasa somo
asikuwahi kufarijiwa kwa kuwa wako.
la
Sauti sikiwa yaliyo
fasihi au somo la literature, kuna mahali tulikuwa tunapita
sauti sikika
tunazungumzia kwa habari ya uhusika wa mwanamke katika jamii, kwamba mwanamke anatazamwaje,
asikuwahi kufanikiwa kwa kuwa wako, akiwalilia watoto wake, asikuwahi kufanikiwa kwa
how the woman depicted in the society. Hii kitu ilikuwa inanifanya niwe na maswali mengi sana, kwa sababu namna tulikuwa tunamzungumza mwanamke ilikuwa hakuna tofauti mara nyingi kati ya kitabu kimoja ulichosoma na kingine, ama kazi moja ya fasihi na nyingine, kwa sababu unakuta karibu wote mtazamo na picha walionayo ni kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu kwenye jamii,
Wenye ndoto kubwa inapotaka kuchanua, ndipo wanapata madhara na wasiohusika.
kwamba mwanamke ni mzazi, ye kazi yake ni kuzaa tu kwenye jamii, kwamba mwanamke yeye ni mtu wa kutunza familia nyumbani, mwanamke ni chombo cha starehe.
Ndoto ya mwenye ndoto inapotaka kuchanua, kupata madhara na wasiohusika. Shetani akishindwa kuiua ndoto ndani ya mwenye ndoto, mara nyingi huwadhuru walio karibu naye, kwa kuwa anajua akiwadhuru hao, mara nyingi watakuwa profisa matatizo wao.
Yaani karibu sifa dhaifu, taarifa dhaifu ndizo ambazo zilikuwa zinaonekana zinamhusu mwanamke, na ndivyo unakuta ni mke wa mtu yupo nyumbani, lakini yeye anatazamwa kama kazi yake yeye ni kulea tu familia, hakuna jukumu lingine ambalo analo yeye kwenye jamii.
Manung'uniko yao yatakuja kwa ndoto. Maumivu yao yataingia kwa
Sasa siku ya leo ninazungumza kwa habari ya tofauti iliyopo kati ya mke na mwanamke.
Israeli wanapiga kelele, mwisho umesababisha nusu yetu, inatutesa mbele ya Farao.
Watu wengi hawaishi na wake, wanaishi na wanawake.
Kwa sababu mapigo ya Mungu yamekuwa vibaya, Israeli inatutesa, sio kwamba
Yani haishi na mke, anaishi na mwanamke. Si unanielewa eh? Ninapozungumzia
tuache tuwatumikie
mke, ninamaanisha mtu ambaye umefanya naye makubaliano ya kuishi naye kwa siku nyingi zijazo zisizo na ukomo.
tunajua mateso tunayopata kila wakati ambapo Musa akimwambia nao ya kwamba tunajua Mungu atawajua. Ndipo mateso yaliposema Waisraeli, iliwadhuru ndugu wao Musa.
Lakini wengi huishi na wanawake kwa maana ya jinsia ya kike. Inamaanisha kuishi na mtu mwenye jinsia ya kike, sio mke, sio mtu ambaye una mapatano naye kwamba kutakuwa na mipaka ya mambo ya kufanya, yataanzia hapa, yatakwenda hapa, tutafanya haya, tutashirikiana katika haya.
Mwanamke
Hakuna watu wenye mapatano ya aina hiyo. Wengi wanaishi na wanawake, sio wake zao. Hawaishi na wake, wanaishi na wanawake.
Poleni watoto,
Kwa nini nasema wengi wanaishi na wanawake?
ndoto kubwa. Poleni kanisa, mulio
Wengi wanaishi na mtu ambaye kwenye kichwa chake ana picha naye kwamba ni kiumbe dhaifu, ni mtu dhaifu, ni mtu asiye na mawazo, ni mtu asiye na mchango wowote kwenye maisha.
poleni wapendwa, mulio na ndoto kubwa.
Na ndio maana unakuta wameoana wakiwa hawajajenga, wamejenga pamoja, lakini mwanaume anasema hapa ni kwangu. Kwa nini? Anajihisi yeye ni bora, yeye ndiye wa kutoa maamuzi, yeye ndiye anastahili kutoa maamuzi, kwamba yeye yule ni yupo tu, ni mwanamke, sio mke, ni mwanamke.
Kama mwenye ndoto kubwa ni mwanamke, basi mkewe changamoto anacho. Kama mwenye ndoto kubwa ni mwanamke, basi mwanaume sasa jipange.
Hata kama alishiriki kwa 100% kwenye shughuli ya ujenzi.
Shetani akishindwa
Kwa hiyo kumtazama mwanamke kana kwamba hana mchango wowote, ni mtu asiyeweza, right?
Huzuni inapoingia kwa mwanamke na mwenye ndoto anapoteza mwelekeo. Kuchanganyikiwa kunapoingia kwa mwanamke na mwenye ndoto anapoteza mwelekeo.
Lakini nataka niseme hivi kwamba kuna uwezekano wa kuishi na mke usiishi na mwanamke.
Mwanamke anapouawa na mwenye ndoto anapoteza mwelekeo.
Yako madhara mengi sana ya kuishi na mwanamke badala ya kuishi na mke. Ukiishi na mwanamke, ukumbuke kuna siku utakwama, wote mtakwama, kwa sababu mwanamke anaonekana ni mtu asiyetakiwa kufanya kazi.
Mwanamke uliye hai sasa, jifunze kuijua ndoto ya mumeo. Simama kiume, simama kishujaa, usiruhusu kushambuliwa ovyo, usijichanganye changanye ovyo na watu.
Mwanamke anaonekana yeye kazi yake ni kuwepo tu nyumbani, kulea tu familia. Sasa kuna siku utakwama, kuna siku utakwama, iwe ni kifedha utakwama, hata kama unahisi sasa una pesa nyingi.
Najua wanakutishia kwamba siku ya mateso yako tutakuona.
Ngoja nikwambie, na maisha yenyewe ya kuishi maisha ya bila Mungu hayo, Kuna wakati unajikuta umeumwa, na utakapoumwa siku nyingi kazi zako zitakwama, na zitakapokwama wote mtakwama, utashindwa kutunza familia, utashindwa kuuguzwa wewe mwenyewe, na ndugu wenyewe wa siku hizi wanakuuguza siku mbili tatu, wanakukimbia, utakwama.
Huyo mumeo na hiyo ndoto itakuwa sitara yenu siku ya mateso. Usiogope, uwe na moyo mkuu tu na ushujaa mwingi.
Lakini nataka nikwambie, unaweza kuishi na mke sio mwanamke kwa kumwezesha kufanya vitu vitakavyowakwamua katika mazingira magumu, katika maeneo magumu, maeneo yanayoonekana ni kwamba wewe hautaweza.
Ndoto kubwa ikiwa ndani ya mwanamke na shetani akashindwa kuiua moja kwa moja, huinua genge la wahuni wanaomwandama mwanaume kwa kila namna. Mala mkeo kakutawala, mkeo kakukalia kichwani, mala kabila letu aliruhusu mwanamke kuwa hivyo.
Mpendwa, naomba ufahamu, naomba ufahamu, kuna watu wengi, vijana wengi, wanaume wengi wameoa wanawake kana kwamba ni chombo cha starehe, yaani ni mtu wa kuzini naye tu, kuzini naye tu.
Mwanangu, sikia mashauri ya mnyang'anyi usete, usiangalie ni nani anayetawala, angalia kufikia malengo, usimwangalie nani yuko juu, angalia kufikia malengo.
Unamharibia yeye maisha yake. Kama wewe umemuoa kwa ajili ya zinaa, maanake unamharibia yeye maisha yake, unamfanya awe tegemezi, na kwamba siku wewe utakapokufa au wewe utakaposhindwa kuishi naye ukamfukuza, aje aonekane ni mzigo na kwamba hawezi kuishi mwenyewe, hawezi kuishi mwenyewe.
Kelele za chura zisikuzuie tembo kunywa maji.
Haya maisha, naomba uone kwamba naye ni mwanadamu, lakini pia ana hadhi sawa na wewe.
Jifunze kuijua ndoto ya mkeo, itofautishe na dharau. Pengine unahisi ana dharau, na kumbe umepandikizwa tu mabaya na watu.
Katika Mwanzo moja,
Na wewe mwanaume, jifunze kulinda mkeo na maneno ya mawifi.
Mwanzo 1, hii Mwanzo 2 hapa nione kwamba Mungu alipokuwa anaumba
Wanaume, jifunze kulinda mkeo na maneno ya mashemeji na mashangazi.
anasema akamfanyia msaidizi Adamu. Naomba nikusomee katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18.
Kudhurika kwa mwanamke huyo hakutakuacha salama wewe.
Anasema Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Kuumizwa kwa mwanamke huyo hakutaiacha salama ndoto yako.
Bwana Mungu akamfanyia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje.
Mwanamke uliye na mwanaume mwenye ndoto kubwa, pole mwanamke uliye na mwanamke mwenye ndoto kubwa, poleni wazazi mulio na mtoto mwenye ndoto kubwa, poleni watoto mulio na mzazi mwenye ndoto kubwa, poleni kanisa mulio na kiongozi mwenye ndoto kubwa, poleni wapendwa mulio na mpendwa mwenye ndoto kubwa.
Na kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia aliyefanana naye. Umeona kwamba hatua ya kwanza kuonyesha kwamba Mungu hamfanyii mtu wa kuzini naye, hamfanyii mtu wa kuzini naye, hamfanyii msaidizi wa kumsaidia tamaa zake anapotingwa zinaa. Hapana, ni wa kumsaidia katika kazi. Mungu kamfanyia wanyama, kamfanyia ndege wa angani ili aone kama hawa wanaweza kuwa wa kufanana na Adamu. Anamfanya punda amsaidie Adamu kubeba mizigo, anamfanya farasi amkalie juu yake kama usafiri, anamfanya ng'ombe amsaidie kulima Adamu, anafanya ndege wa angani wa namna mbalimbali nini, anamfanya jogoo amwamshe Adamu asubuhi kama wewe unavyoamshwa na alarm.
Sauti isikike alama ya kilio cha Raheli, sauti isikiwe alama ya kilio cha Raheli, akiwalilia watoto wake, asikubali kufanikiwa kwa mtoto wako, akiwalilia watoto wake, asikubali kufanikiwa kwa mtoto wako.
Lakini hakuona msaidizi wa kufanana naye, right? Hakuona msaidizi wa kufanana naye. Na mwisho, baada ya kuonekana hajaonekana wa kufanana naye, mstari wa 21 anasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akamtwaa ubavu wake mmoja akafunika, akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu.
Sauti isikike alama kilio cha Raheli, sauti alama ya kilio cha Raheli, akiwalia watoto wake, asikubali kufanikiwa kwa mwana wako, akiwalilia watoto wake, asikubali kufanikiwa kwa mtoto wako.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa wangu. Wewe mbona unauhuzunisha mfupa wako? Mbona unaihuzunisha nyama yako? Kama ni mwili wako, kama ni sehemu yako, mbona unamfanya kuwa kiumbe dhaifu? Unamfanya kuwa mnyonge, unamfanya kuwa hawezi.
Hawako tena.
Mimi ninachofahamu ni kwamba akili yako wewe mwanaume ni mbovu, akili yako ni mbovu na hujui madhara yatakayotokana na hilo unalolifanya.
Jifunze ndoto kubwa anapotaka kuchanua, ndipo wanapata madhara na wasiohusika.
Kama ungaliyajua madhara yatokanayo na hilo, usingalifanya hivyo. Hebu ngoja nikwambie,
Ndoto ya mwenye ndoto anapotaka kuchanua, mara nyingi hupata madhara na wasiohusika.
mara nyingi wanaume wanapokufa na kuwaacha wanawake wakiwa wajane, wanawake ambao walikuwa wakisubiri kila kitu kufanyiwa na mwanaume, wanakuwa na wakati mgumu sana kuishi, na ndio wakati hujikuta alikuwa sio malaya, anaanza kufanya umalaya.
Shetani akishindwa kuiua ndoto ndani ya mwenye ndoto, mara nyingi huwadhuru walio karibu naye, kwa kuwa anajua akiwadhuru hao, malalamiko yao yatamkorofisha mwenye ndoto.
Kwa nini? Kwa sababu anataka kutafuta namna ya kufunika lile pengo ili aweze kuendesha maisha, kwamba awe mtu wa kuomba, walau kuomba kwa mtu fulani, azini naye ampe vitu.
Manung'uniko yao yatamdhoofisha mwenye ndoto, maumivu yao yatamchanganya mwenye ndoto.
Hushindwa kulea watoto na kuamua kuwarejesha watoto kwa bibi zao. Kwa nini? Ama kwa ndugu zao. Kwa nini? Ni kwa sababu ulimfanya kuwa kitu cha kufanyia starehe, ulimfanya kuwa kitu cha kufanya tu shughuli, yaani ulimfanya ni kitu, sio mtu.
Israeli wanapiga kelele, Musa umesababisha harufu yetu iwe chukizo mbele ya Farao, kwa sababu umemwambia Mungu amekutuma.
Nisikie, huyo umemgeuza ni mwanamke, sio mke.
Musa, unatutesa, sio kwamba unatuokoa, tuache tuwatumikie Wamisri kuliko mateso tunayopata kila wakati ambapo Musa alimwambia Farao ya kwamba tumetuma na Mungu waache watu wangu.
Lakini mke kama msaidizi kufanya kazi za mwanaume. Yaani kama mwanaume utafuta fedha, mwanamke utafuta fedha. Kama mwanaume ulima, mwanamke ulima. Kama mwanaume huweza kutoa maamuzi katika jamii, mwanamke pia hutoa maamuzi katika jamii. Kama mwanaume huweza kupanga juu ya familia, mwanamke pia huweza kupanga.
Ndipo mateso yalipozidi kwa Waisraeli, ili waburudike wamkute mwana Musa.
Kilichowadanganya wengi wa wanaume ni pale walipoambiwa kwamba eti mwanaume ni kichwa cha nyumba. Yaani alipoambiwa kwamba mwanaume ni kichwa cha nyumba, basi ndipo mahali ambapo akili ya mwanaume iliharibika.
Mwanamke uliye na mwanaume mwenye ndoto kubwa,
Sasa we kichwa, ngoja nikwambie, kichwa kinacholewa kinaweza kufanya maamuzi.
mwanaume uliye na mwanamke mwenye ndoto kubwa,
Kichwa ambacho kimeshindwa kushughulika na maisha yake mwenyewe kinaweza kuleta maamuzi yenye busara.
wazazi muliye na mtoto mwenye ndoto kubwa, poleni watoto muliyo na mzazi mwenye ndoto kubwa.
Hebu tuwape wakati mwingine na wengine wakutusaidia kufanya maamuzi, wakutusaidia kufanya maamuzi. Mpendwa, wewe unaishi na mwanamke, unaishi na mke?
Poleni kanisa muliyo na kiongozi mwenye ndoto kubwa.
Kuishi na mwanamke ni yoyote unaweza ukachukua ukakaa naye yoyote, lakini ukifika hatua ya kuishi na mke lazima uwe na nidhamu, lazima uwe na nidhamu na lazima uwe na utii, uwe na utii kwa mkeo.
Wapendwa muliyo na mwenye ndoto kubwa.
Katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 28 anasema hivi, mstari wa 28 anasema hivyo hivyo imewapasa wanaume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Kama mwenye ndoto kubwa ni mwanaume, basi mkewe cha moto anacho.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo anavyolitendea kanisa.
Kama mwenye ndoto kubwa ni mwanamke, basi mwanamume imempasa ajipange. Shetani akishindwa kuinua ndoto moja kwa moja ndani ya mwanaume, hutafuta kundi la watu wamsoge mwanamke, maana unasikia umemwekea vimbweta mumeo, mara unasikia umemkalia kichwani mumeo, mumeo haangalii na kutunza wakwao, macho yote ameyageuzia kwako, anatunza tu familia ya upande wako.
Kama wewe hakuna mahali unajichukia, unasikia kuvaa vizuri, unasikia kwenda kufanya kazi nzuri, unasikia kula chakula kizuri, ndivyo umfanyie mkeo. Mianaume mingi yenye akili mbovu ya aina hiyo ndio hiyo ambayo unakuta vibandani mwa asubuhi na kunywa supu, nyumbani haijaacha hata hela ya sukari. Haijaacha hata hela ya sukari, inakunywa supu, ni kuagiza hebu lete chips kuku, ni kuagiza hebu lete wali nyama, wali kuku, nyumbani umeacha dona. Huyu ni mwanaume usiye na akili. Huwezi kuwa kichwa cha nyumba wewe. Huwezi kuwa kichwa cha nyumba, huwezi.
Huzuni inapoingia kwa mwanamke na mwenye ndoto anapoteza mwelekeo.
Ni kwenda kuwanunulia bia watu barabarani. Huwezi. Hapo ni kusema unaishi na mwanamke, uishi na mke.
Kuchanganyikiwa kunapoingia kwa mwanamke na mwenye ndoto anapoteza mwelekeo.
Ukiishi na mke, kila kizuri unachokihitaji wewe na yeye utafanya, kwa kuwa ni mwili wake.
Mwanamke anapouawa na mwenye ndoto anapoteza mwelekeo.
Kwa kuwa ni mwili wako. Na ndio maana katika mstari wa 29 huwa anasema, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo anavyolitunza kanisa.
Mwanamke uliye hai sasa, jifunze kuijua ndoto ya mumeo.
Na mstari wa 30 akasema, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
Simama kiume, simama kishujaa, usiruhusu kushambuliwa ovyo, usijichanganye changanye ovyo na watu.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mumewe, na hao wawili hao watakuwa mwili mmoja.
Najua nakutishia kwamba siku ya mateso yatakuja kuona
Kwa hiyo tunategemea amemwacha baba aliyekuwa anamtunza, amemwacha mama aliyekuwa anamtunza, aliyekuwa anampatia mahitaji yake yote.
nuru ya mumeo, na hiyo ndoto itakuwa sitara yenu siku ya mateso. Usiogope, huo ni muda mkuu tu na ushujaa mwingi.
Sasa wewe umeambatana, maana yake utamtunza kwa yote, utamhifadhi kwa vyote. Mpendwa, naomba ufikiri kuishi na mke, sio kuishi na mwanamke.
Ndoto kubwa ikiwa ndani ya mwanamke, na shetani akashindwa kuinua moja kwa moja, kuinua genge la wahuni wanaomwandama mwanaume kwa kila namna, mara mkeo kamtawala, mkeo kakukalia kichwani, mara kabila letu aliruhusu mwanamke kuwa hivyo.
Wanawake wako wengi barabarani, wanawake wako wengi barabarani, wako wengi, lakini unapoamua kumchukua awaache wazazi wake, aache nyumbani kwao, aje aishi na wewe, ishi naye kama mke, asikie fahari, lakini itakuwa ni faida kwako siku ambayo hutaweza kuitunza familia kwa sababu yoyote, iwe ni kwa maradhi ama chochote.
Mwanangu, sikia mashauri ya mbimbika kimuzee, usiangalie ni nani anayetawala, angalia kufikia malengo,
Maana Waswahili wanasema hujafa hujaumbika. Ama pia yaweza kutokea ukafa, atakuwa na wakati rahisi wa kuitunza familia, kutunza wanao, kwa sababu alishazoezwa kuishi hivyo.
Kuna tofauti ya mke na mwanamke. Ukiamua kuoa, ishi na mkeo kama mke, sio mwanamke.
Kelele za chura
Mungu akusaidie sana na neema ya Kristo iwe nawe. Amen.
Jifunze.